Jambo jingine nisizungumze sana, hawa watu tuna wakati nao, tukisema saa nyingine twadukuia, wana roho za tuhuma sana. Kila siku wanasema WANASOMEA UBISHI. Somo la ubishi ni lipi? Tuambie katika hizi syllabus kuna somo la ubishi? Tatizo wamepotezea watu muda kuwasomesha ubishi. Tuambie wewe, kuanzia ibtidaia mpaka thanawia kuna syllabus gani ya ubishi? Kama ni Saudi Arabia, kama ni vyuo vyetu, marakizi zetu, somo la ubishi ni lipi? Ama albahth wal munadhara ipo. Wajadilhum billati hiya ahsan, kwani wewe hujui kama kuna munadhara? Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafara. Huo haukuwa mjadala, haukuwa mjadala baina ya Ibrahim na anatetea, anajua na yeye ni Mungu, alimpa hoja. Sasa mkiletewa hoja watu wamesomea ubishi. Acha kuwafanyia watu tajiri, usijione wewe unajua sana na kuona watu kwamba sisi tutasomea ubishi tu. Watu wanahifadhi Qur'an humu, njoo uone watu wanahifadhi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani hakuna mjadala? Wajadiluhum billati hiya ahsanu, hakuna mjadala. Musa hakuaidiana na nani? Na Firaun. Tena alimwambia, angalia, aliweka ground, aliweka yani mazingira yale ya mjadala, iwe ni makana sua, tena wakati wenyewe ni wadhuha, alafu yaumu zina. Vitu vitatu. Nini muradi wake? Wakati wa asubuhi kumepambazuka, sehemu ambayo watu wote watakuwa wako wanashuhudia. Alafu siku ya zina katika mji, ima ni siku ya soko anasema ahlul ilm, au siku ya sikukuu, watu hawako kwenye shughuli nyingine, wako uwanjani. Alafu mimi na wewe tukae.